Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Kuelekea katika mashindano makubwa ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali, huku wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga wakiwa na vibarua, Yanga akimenyana na Mamelodi Sundowns, lakini Simba akiwakaribisha Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumekuwa na tetesi nyingi juu ya ujio wa Prince Dube katika uzi wa mwananchi, kwa maana kwenda kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Unaambiwa timu ya wananchi Yanga imetuma ofa yao kwenda klabu ya Azam kwa ajili ya kumuhitaji mshambuliaji wao Prince Dube. Yanga wapo tayari kuvunja mkataba wa Prince Dube kwa dau la milioni 512. Ofa ya Yanga ambayo imeiwasilisha Azam, wanataka kulipa ada hii ya usajili kwa awamu mbili. Mbali na Prince Dube kuja Yanga, pia wanaifuatilia kwa karibu saini ya kiungo kutoka Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma kuja kuziba nafasi ya Zawadi Mauya ambaye mkataba wake unakuisha mwishoni mwa msimu huu. Prince Dube msimu ujao atakuwa mwananchi, hivyo viongozi wa Yanga wameanza kutuma ofa ya kutaka kuvunja mkataba wake kwa dau la shilingi milioni 512 ili Dube aweze kusaini klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tuandikie maoni yako juu ya ujio wa Dube katika dirisha kubwa ambapo Yanga inaenda kumsajili Dube kutoka Azam FC. Dube ambaye amevunja mkataba na waajiri wake Azam FC, hivyo anakuja kwa wananchi kwa ajili ya kutafuta mafanikio zaidi. Tumemwona Dube akicheza Azam licha ya kuwa ni klabu kubwa yenye pesa, lakini mafanikio yamekuwa changamoto, hivyo anakuja kwa wananchi ili kuweza kubeba makombe na mambo mengine kama hayo. Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa ungetamani Dube akifanye, ujio wake ulete manufaa gani katika klabu ya wananchi? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.